Chawa.
Link kwenye bio cousin, Valentine bado haijaisha. Si ndo hashtag baby usichomoe haya naogesha mapenzi. What a msimu cousin. Naamini wiki imekuwa nzuri sana tangu Ijumaa ile pale, lakini sitaki kuamini kama Stamina Mabesi wamesherehekea vile ambavyo BigChawa na mpenzi wake yule kigogo waziri mwenye dhamana wamesherehekea. Niambia ati BigChawa TZ, Valentine ilikuwaje? Jumatatu ndio hii hapa, we back on set. Lakini breaking news cousin, link kwenye bio, niko na legend himself Lego.
Usijali wasemayo, sisi tubaki na yetu. Unisamee asu wangu, na hapa sintorudia mie, nirudie wangu ntatulia. Abdul Misambano Superox kapa.
What a name cousin, Abdul Misambano amewatoa sana goosebump kwa miaka mingi sana, mamadam wengi sana wa mjini miaka hiyo, miaka ya 90 2000 mwanzoni, na nilipiga naye story mara mwisho ilikuwa mwaka juzi. Imagine sasa miaka miwili ishapita.
Ya, mwaka juzi ulikuja ofisini pale.
Tukapiga sana story.
Ya. Bado nipo.
Kwa mara nyingine on set niko na Abdul Misambano cousin. Kama hujui kuhusu Abdul Misambano, ngoma yake ya Asu ilikuwa viral sana kipindi hicho, muda wa Valentine kama huu hapa, kunogesha mapenzi, baby usichomoe nyaya. Alikuwa ndo nyota wa mchezo, ndo kama Alikiba wao hivi.
No, of course mimi ni unajua Asu ni nyimbo ambayo wengi walipata wapenzi kwa sababu ya Asu, watu walisameheana kwa sababu ya Asu, watu walipatana kwa sababu ya Asu. Asu haikugombanisha mtu. Mtu na mpenzi wake walipatana. Ambaye alikuwa hajapata demu akapata demu, ambaye alikuwa ana maudhi ilimliwaza. Kwa hiyo hii nyimbo ilikuwa special kwa wale wanaopendana na wale walioachana wakarudishana, wale waliotengana, walioudhiana wakasameheana. Kwa hiyo nyimbo hiyo ndio maana unakutana hadi kesho.
Abdul, mimi sitaki kuamini wewe unaweza kawa unajimegea, unaiba mashavu. Mimi nataka raia wangu wao walikuwa kipindi hicho you good? Shwari.
Shwari, niko poa.
Uko poa? Kipande hiki kinaitwa mtaa gani huu?
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Valentine kwanza imeenda vizuri, si ndio?
Iko okay.
Niambie kipindi hicho Asu ya Abdul Misambano akiwa na Toti inaenda mjini. Wewe unakumbuka nini? Papa, njoo salimie, njoo. Unakumbuka nini?
Ni faraja. Mambo mengi tu yalitendeka pale.
Au ulikuwa una baby kipindi hicho?
Ah, baby ilikuwa bado.
Ulikuwa bado hujaanza?
Bado.
Ah, unaonekana tu. Niko na mzee wa kazi pia, fundi mahiri, fundi mkali kuliko wote Mwananyamala nzima. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Fresh inakuaje?
Safi safi.
Umenogesha mahaba kwenye Valentine?
Poa poa kabisa.
Au bebe amechomoa haya?
Ah, hajachomoa.
Hawezi chomoa kabisa.
Hawezi chomoa.
Nataka nishangae. Kuzo. Mambo? Njoo salimia watu wangu live na Abdul Misambano. Madela yanakuwa kipengele. You good? Unaita fundi nani?
Naitwa Fundi Twaliki.
Fundi Twalik, niambie kipindi hicho muda wa Valentine miaka hiyo enzi zako ilikuwaje ukiwa kijana hivi?
Ah, sasa hivi ndio usiseme tena. Wakati huo ilikuwa watu hawajaelimika na Valentine, lakini leo hii vijana wako wengi wanajua Valentine maana yake nini.
Ushaletea nguo nyekundu zile za kushona, sare za batiki zile za wapendanao?
Nishazishona sana
Kwa Valentine.
Valentine.
Unamwambiaje Abdul Misambano, unakumbuka nini kipindi hicho anatamba na Asu?
Abu Misambano namwambia atachoka mwaka huu. Valentine ya mwaka huu usiseme tena.
Umetisha sana fundi mwenyewe mkali kutoka Mwananyamala, Mzee Misambano.
Naam.
Maikazi ananiambia kama hii nani Asu umeipiga kinyonge hivi, hebu irudie tena kwa energy.
Lazima kwanza wakae mkao kula. Inshallah wataipata ya kisasa zaidi ya
Ipige size live vizuri. Yaani pale mwanzoni umeniimbia kawaida sana. Imba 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 kabisa kwa energy yani.
ndio sauti yangu hiyo mwanangu. Ningekuwa zima uivae hadi milele. Oh, sauti ni ile ile na Abduli ni ule ule.
Tute nihurumie Asu wangu.
Haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea, nihurumie Asu wangu, wapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea, unisamehe Asu wangu.
Yeah.
Alishanisamehe kitambo sana.
Wiki iliyopita Ijumaa nilikuwa na mmoja pia ambaye mwenye maajabu kama yako, Babu Rudala, alifanya Nimekuchagua Wewe. Ni moja ya nyimbo kubwa sana za Kiswahili, za mapenzi.
Yeah. Unajua umenitajia mtu ambaye nampenda sana huyo mtu.
Babu Rudala.
Yes, ni mtu nakubali sana kazi yake. Alafu nina bahati mbaya sana, nina miaka takriban hata 10 Sijawahi kukutana naye. Mara mwisho kukutana naye kitambo, tulikutana naye studio kule, kwa studio yao iko Temeke kule. Lakini unajua kuna watu Mungu alitujalia kutunga vitu vya kudumu. Jamaa, watu wengi wametunga nyimbo za harusi, wengi sana. Lakini kila ukiziweka, ukiweka na hiyo nyimbo ya Bob Dudala, hiyo nyimbo mpaka leo haiwezi kufa.
Yeah.
Ya, unajua sisi wa kitambo kidogo tulikuwa hatukurupuki kutoa nyimbo. Kwanza inastahili unaifanyia research. We mwenyewe unaiandika, unaanza kuandika nyimbo hata miezi mitatu. Kwanza unaifanyia research, unaikagua mwenyewe, unashirikisha watu wa karibu yako, ukija kutoa kitu kinafanya hivi. Sasa siku hizi inakuwa dakika 2 tu mimi naweza nikatunga nyimbo. Alafu dakika 2 hapo ba.
Afuliki kwenye baa.
Unaona? Kwa hiyo sasa nyimbo nyingi utajikuta haziwezi kudumu hata miaka miwili.
True story, Misambano.
Miezi mitatu zimepotea.
Niambie kama tukifanya chupa la Asu. Safi jipya HD yani. Sio mambo ya kwenda South tena. Hapa Pabongo Zenji pale Tanga. Umeelewa? Kwenye chupa video vixen tumeweke msichana gani mzuri? Wema Sepetu au Hamisa Mobetto?
Kwanza umenitajia watu nawaheshimu sana. Yes.
Mmoja pale, Mobetto au Wema?
Kwa sasa hilo swala ni gumu kidogo kwa sababu unajua kuna vichupa vinazaliwa vizuri sana.
Ndio.
Na hao ni malegend, hao ni majina makubwa.
Mimi nataka wale wawili wale wawili. Wale wawili tu.
Wale wawili nitampa Sepetu.
Mobetto Sepetu.
BigChawa niko kundi.
Jamani.
Kazi usintagi.